Mwanamichezo hapa ni mzee wangu, naomba tuongee kidogo. Mwanamichezo hapa ni nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa mara baada ya kushuhudia mchezo huu ukiwa unaendelea. Rafiki yangu, habari?
Asante dada.
Kidogo tu ndugu zangu.
Asante, asante. Hapana, hapana.
Sare ya 2-2. Zungumzeni chochote.
Labda huyo, maana huyo ndo shabiki mkubwa mwenyewe, so mimi. Labda huyo aongee.
Kiwango cha wanasimba leo hii mashabiki.
Tuna haraka kidogo dadangu. Ongea naye huyo.
Simba?
Miayusho siku nyingine.
Simba miayusho kivipi?
Bwana, siku nyingine tuongee.
Asante. Mwanamichezo, kama ambavyo unashuhudia hapa ni nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchezo haujaisha moja kwa moja, tumeshuka kwa ajili ya kupata mashabiki wale wa mwanzoni mwanzoni kwa namna ambavyo inatoka, na tumeshuhudia Zidane Sereri akisawazisha na mechi kuwa 2-2. Tukapate maoni tofauti, maoni mseto ya mashabiki wa klabu ya Simba ambao wamefika hapa, pengine hata wa Azam FC pia ambao wamefika leo hii. Rafiki yangu huyo hapa akiwa na jezi yake ya klabu. Rafiki yangu bwana kidogo, lakini si ndo mchezo. Pole. Rafiki yangu amegoma kabisa kuzungumza, hataki kuzungumza na yeyote mara baada ya kushuhudia Mzizima Dabi ikienda kumalizika kwa bao 2-2. Rafiki yangu huyo hapa na jezi yake ya kimataifa. Basi rafiki yangu wewe njoo tuzungumze.
Hata usinihoji.
Matokeo umeyapokea?
Yameniumiza.
Pole sana, lakini si ndio mchezo?
Mchezo kama vile si yani vile Simba kwa ile kwa lile, hata ubingwa hatuchukui mwaka huu.
Yani itawezekana kushinda kila siku?
Kweli nakwambia. Kweli nakwambia hatuchukui ubingwa.
Mtani wako pia alipoteza.
Na sasa kama mpoteza, angalia sasa hivi gap la point ngapi sasa hivi?
Na kiporo.
Hamna kiporo tena.
Nani wa kulaumiwa baada ya matokeo haya?
Wachezaji
Kwamba
wametufelisha. Sasa tunafanyaje sasa? Wametufelisha basi tunakubali. Tuone siku nyingine.
Pole sana.
Asante nyaga.
Rafiki yangu huyu wa klabu ya Simba, bana, habari?
Safi.
Mbona umeanza na daa? Pole.
Asante, asante kwa maumivu. Yaani kwa jinsi ninavyojisikia sister hapa, hata kuongea siwezi.
Yaani sare ya 2-2 ndio imekunyong'onyesha kiasi.
Inaniumiza sana. Wenzetu wana timu 8 za GSM. Wewe unakuja kutoa draw na Azam. Hii ndio mechi yetu sisi ilikuwa ya ushindi. Sisi tulikuwa tunambutua tarehe 8, shughuli imeisha.
Lakini kwani GSM pia yupo kwenye upande wa Azam FC?
Ana timu ngapi kazibeba? Sasa unategemea Yanga kutokupata ubingwa? Ubingwa Yanga lazima apate kwa sababu ana timu 8 ambazo anaweza kufanya matokeo yakawa mazuri kwake.
Cha kuambia sasa, cha kuambia sasa pengine viongozi ambao wanakutazama hivi sasa kupitia Mpenja TV.
Kwa kweli sister, naomba uniache kweli.
Unaweza kuzungumza lolote.
Kuzungumza lolote kwa sasa hivi moyo wangu unauma sana.
Kapumzike. Mwanamichezo huyo ni shabiki wa klabu ya Simba akiwa amezungumza kwa hisia kubwa mara baada ya Simba kupata sare ya mabao 2-2 dhidi ya Azam FC kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa, wakionyesha namna ambavyo wamepokea wakiumia, wakizidi kuona gap la pointi likiwa linaongezeka. Pole na matokeo.
Aisee, asante sana. Nimeumia sana yani. Kwa sababu kwanza kama dakika 70 hivi nilikuwa nishaona kabisa Shabalala ameshachoka. Mwalimu alikuwa anataka afanye sababu mapema kabisa yani. Kwa sababu toka mwanzo yule si beki ile striker yule winga wa Azam wa pembeni yule anaitwa nani sio yule alipiga sana Shabalala. Aisee, nimeumia kinoma yani.
Pole sana, lakini si ndio mchezo, kuna kufungwa, sare. Uzuri hamjapoteza.
Hatujapoteza ndio, lakini kutokana na matokeo jinsi yalivyokuwa leo inauma sana kwa sababu mwalimu ameshaona kabisa kwamba tumezidiwa. Na kwa dakika ya 70 atakiwa afanye sabu. Shabalala wakashachoka mapema sana, alikuwa anatakiwa hata ukiangalia namna goli lilivyopatikana ni kwa sababu ya Shabalala. Umeona bana?
Goli lipi hilo?
Goli la pili walosawazisha Azam kwa kweli sasa inauma sana yani. Hatukutegemea matokeo haya.
Unaanza huko mtaani, pengine ulitoka tokaje leo hii?
Mpira una matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kusare na kuna kufungwa. Tumepata sare sio mbaya, lakini namna game jinsi ilivyokuwa ndio kinapelekea leo inakuwa inauma.
Na pengine cha kuambia Wachezaji wako wa klabu ya Simba au hata viongozi, kwa sababu wanakutazama pia kupitia Mpenja TV.
Viongozi cha kuambia ni kuendelea tu kuhamasisha timu yetu iendelee kuperform fresh. Kuna game inakuja mbele yetu ya Coastal Union, hii tushapoteza. Madam ni kujipanga, kufocus na game inayokuja. Au sio bana, hatujafunga tumetoa sare ndio inauma, lakini tuna mchezo mbele unakuja wa Coastal Union. Natumaini timu yetu tutakaa sawa, tutajipanga, tunaweza tukashinda mechi inayokuja.
Na pengine pressure ikoje ukizingatia mtani wako tayari yuko kileleni akiwa na nyie mna faida ya mchezo mmoja?
Ni kweli lazima uwe na pressure kwa sababu mpinzani wako anafanya vizuri, au sio bana, ana perform fresh kama juzi ameshinda goli 5. Sisi tutegemea labda hii mechi tutapata hata point 3, lakini ndio hivyo kama unavyoona. Umeona bana, tumetoa sare. Inauma.
Mmetoa sare nini na zungumza na mashabiki ambao pengine wamekata tamaa kabisa.
Umeona? Hauwezi kumkatia mnyama tamaa kwa matokeo kama tumetoa sare ndio, huwezi ukaikatia timu yako tamaa. Ukikatia timu yako tamaa wewe sio mshabiki wa mpira. Hivyo yani. Huwezi ukaikatia Simba tamaa kwa sababu hatujafungwa, tumetoa sare. Na nimekwambia hapo awali kwamba mpira una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kusare na kuna kushinda. Kwa hiyo huwezi kuikatia timu tamaa kwa matokeo haya. Kwa hiyo tumepoteza mchezo, tujipange, kuna michezo mbele yetu, kama kuna mchezo wa Coastal Union, tunaweza tukapata matokeo.
Kama ni matumaini ya ubingwa yako pale pale.
Matumaini ya ubingwa yako pale pale kwa sababu mpinzani wetu hajatupiga gap kubwa, au sio bana? Ni kweli tumetoa sare, lakini tunajipanga kwa mechi inayokuja.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.